Nahitajika kituoni. Tunafika kituo cha polisi tunamkuta babu. Kufika pale kumkuta babu akataka kumweka lock up mama, babu akasema mwacheni, mimi shida yangu mjukuu wangu.
Kwa sababu gani labda mama amefuatwa na polisi pale?
Babu anadai kaibiwa mjukuu.
Yani baada ya kuondoka Kinyemela kule akaenda akaripoti polisi.
Yani akambana mwalimu mkuu.
Aha.
Kwamba wewe ndio uliye
Kwa sababu ulichukuliwa mazingira ya shule. Okay, tuendelee.
akambana mwalimu mkuu ndo akaja kule. Ndo baada ya kufika pale, na maana babu tukamwacha mama pale, mimi tukapanda gari na babu hao, tukawa tunarudi tena kijijini.
Ndio.
Kufika kijijini, mimi maisha ya kijijini nikawa mtukutu, nikawa siyawezi, na maana nikatoroka mimi kama mimi tena. Ndo nikarudi Mbeya. Kurudi Mbeya huku nimekaa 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 kama mwezi mmoja hivi, nikawa nimepata kesi, nikawa nimeingia kwenye uwizi sasa.
Sema ulipata kutoroka kule kijijini mara ya pili, sababu ya kutoroka na mama ukaja ukatoroka mwenyewe.
Yeah. Mwenyewe
Kipindi kile ulikuwa kwa darasa la ngapi?
ninapotoroka mwenyewe nilikuwa darasa la 6.
Na ulisema baada ya kufika kule nyumbani ukaingia katika masuala tena ya uwizi. Hii tunataka kujua kidogo kitu gani kilikushawishi au kuna mtu ambaye alikushawishi kuingia katika masuala hayo?
Yaani kilichonishawishi kuingia katika masuala hao, sehemu tulizokuwa tunalala, tulikuwa tunalala nje, sehemu moja kulikuwa kunaitwa Ubamka Mwanjelwa. Tulikuwa tunalala nje, tulikuwa tunajifunika kwenye mapumba mle masafeti tunajifunika. Kwa asubuhi ile tunawahi sana masokoni mle, tunaiba vitu vya watu nini vinavyokuwepo, tunaokota maoto. Yaani tulikuwa kama machokoraa yani. Tunaokota okota matakataka, maskrepa haya tunauza, tunapata 500 mia ngapi.
Hii ya kulala sehemu hizo ambazo si salama ni kwa sababu nyumbani maisha yalikuwa kidogo magumu au vishawishi tu vya ndugu na jamaa?
Nyumbani mama alikuwa mkali sana. Kwa nilipotoroka kule nikajua haina haja ya kwenda kwa mama. Ndaenda ndapigwa sana kule, alafu ndarudishwa kijijini, maana tayari mama alikuwa ameshamuogopa babu. Maana nikajua nikienda kwa mama atanichapa sana, alafu mwisho wa siku atanirudisha kwa babu tena kijijini ambako sitaki mimi.
Okay, asante. Wakati tunafanya mahojiano kidogo kabla ya kufika hapo kwenye kipindi, ulisema baadaye ikaja ikatokea ukaingia kwenye changamoto za ulevi na nyinginezo. Hii nataka kujua ilikuwaje?
Hiyo ya madawa. Na maana baada ya kuishi hivyo sasa, kuishi sana mtaani kule na ile maisha ya kichokoraa, tukaanza kunywa pombe, tunavuta mabangi haya, tunavuta tunavuta kadri umri unavyoenda. Kufikia umri ule nilipofika darasa la 7 lile, sasa ile kutafuta steam ndio akawa anasema bangi hazikolei bana, kuna kitu kinaitwa unga.
Ndio.
Kitu kinaitwa unga. Unga ukivuta usiku, asubuhi ukivuta tu sigara, steam zinarudi pale pale. Kwa ile ikawa imenishawishi mimi kwamba kumbe na maana unga nikivuta usiku, asubuhi nikiwa sina hela ya kununulia, nikigongea hata sigara tu steam zinarudi pale pale. Ndio pale ambapo nikaingia sasa kwenye madawa. Ndio nikaanza kuvuta madawa.
Asante. Na tunajua haya mambo ya madawa na unga, mara nyingi kila anayejiingiza kule lazima katika jamii atakuwa ni na matukio. Kuna matukio yote labda ulikuwa unajihusisha kipindi kile ya wizi labda na mengineyo?
Yani sana, yani na maana pale nilipoingia kwenye unga, yani udokozi ukawa umepamba moto. Yani kaa tuseme wenyewe wanasema nimekuwa chronic sasa. Kwa pale tukawa yani tumeanza tunaiba, yani ukifika sokoni mle muuzaji ametingwa na wateja, kipindi ile soko lijaungua.
Ndio.
Muuzaji ametingwa na wateja pale, anawahudumia hudumia wateja. Na wewe unafika kama mteja pale unabeba mzigo wowote ule hata wa katoni unaondoka nao kama wa kwako. Ukifika mtaani huko unauza unapata hela.
Umewahi kukamatwa na polisi labda kulala jela au kupigwa na raia?
Ndio. Kama mara moja hii siji kuisahau hivyo hivyo, nimebeba nimefika dukani hivyo hivyo, mteja mwenye duka anahudumia wateja, nikafika nikabeba mviringo wa sufuria ya dazani nzima.
Ndio.
Sasa nimebeba ile dazani nzima, naondoka nao naenda nao hivi, wakawa wameshtuka wenye nazo kule, wakaanza kuniitia mwizi. Kuniitia mwizi, tukaanza kukimbizana.
Kimbizana kweli ile siku nikawa njia ya kwenda mbele siioni, naangalia njia hivi naona hii njia ndio imeenda polisi. Ikabidi nikimbilie polisi. Nikanyosha moja kwa moja polisi.
Raia hajawahi kukutia mikononi?
Washawahi nitia mara nyingi tu, na ndio maana hiyo siku nikaona bora niende polisi kwenye usalama kuliko kukutana na raia.
Katika siku ambazo raia walibahatika kukutia mikononi, unakumbuka ilikuwaje?
Hiyo ndio siji kuisahau hiyo siku raia wamenitia mkononi hiyo siku.
Na ulidokoa nini ama uliiba nini?
Hiyo siku niliiba vitenge.
Ndio.
Iba vitenge dukani, wizi mchana, sio kwamba tulikuwa tunaiba usiku, mchana ile watu wananunua na wewe unaingia tu pale. Saa ingine unaingia na limfuko la taka, wakuwa kama mzoa mataka. Ukifika pale umeangalia hivi na hivi, unachanganya na vizuri, unatembea. Kwa hiyo siku nimechanganya na vitenge, naenda navyo hivi, naenda nao mara nikakuta, we dogo, we dogo, we dogo simama. Naangalia hivi nakuta watu wanakuja, we dogo simama. Nimesimama, humo umeweka nini? Naambia nimeweka matakataka. Matakataka gani haya? Tuone. Kufunua hivyo wanakuta vitenge. Hapo hapo wakaanza kunipiga, wakachukua mipini ile wanaouzaga madukani ya majembe ile.
Ndio.
Ndo wakaanza kunipiga nao, wakanipiga, wakanipiga na ile mipini ya majembe. Wengine wakawa wananilima na majembe yale wanaouza waliochomeka yale mabutu yale. Wakawa wananipiga kama wananilima hivi, wananipiga nao, wananipiga.
Wanakuchimba.
Sasa wamenichosha, nimelala kabisa chini, yani wananipiga sielewi. Ndio mmoja akasema leta moto, leta, leta tairi, leta mafuta. Wameenda kutafuta tairi kule, tairi imepatikana kabisa, wanahangaika kuniweka hiyo, wamemtuma mwingine.